Bwana akubariki mpendwa wangu unayenifuatiliza mara kwa mara, nami nina matumaini ya kwamba hautabaki vile ulivyokuwa kwa ile hatua ambayo unaichukua. Wenzako huwa hawana nafasi ya kuweza kutazama ama kusikia maneno ya Mungu, lakini wewe mpendwa umechukua nafasi ya kutazama na kusikia. Ningependa tushirikiane kwa neno la Mungu. Zaburi 43 ni mlango, kifungu ni cha kwanza, inasema hivi: Ee Bwana, unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki, uniokoe na mtu wa hila asiye haki, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu uliye nguvu zangu. Kwa nini umenitupa? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata masikani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu huyu, maneno haya na nyimbo hii aliyoimba, kulikuwa kuna kitu cha usumbufu. Amevunjika kiasi cha kusema, ee Bwana, kama ni hukumu ni hukumu, lakini nimechoshwa. Mimi nasema hivi, kwa sababu umechukua nafasi yako na wakati wako, umefungua simu yako sahihi na unanitazama, nataka nikuombee. Maana hichi kilio pengine huenda kawa uko nacho, na hichi kilio kina watu wengi. Pia mimi nilifika mahali hapo. Kuna majira mpendwa yako, kumbuka kuna majira, kuna nyakati ziko. Umeteseka muda mrefu, umelia. Usiondoke kwa Yesu Kristo, usiondoke kwa wokovu mpendwa. Haya mateso yana kikomo. Sasa chukua imani na ile karama ambayo Bwana amenipatia, na wewe utafunguka. Na ni kwa sababu umechukua hatua ya kunitazama, hutatupwa leo. Wewe enda pamoja nami na kuombea. Baba wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uishie, kuna watu ambao kwa masaa hii wanateseka Baba, pembe nne za ulimwengu, huku mashariki, huku magharibi, huku kaskazini na kusini, kuna vilio hivi Bwana. Kuna mtu anasema, mbona Bwana umenitupa, na wewe ndiwe nguvu zangu, unitetee na taifa lisilo na haki, maana anateseka. Ninakuomba Bwana, kwa rehema zako Baba, wacha karama yako ulinipatia Bwana ikawafikirie watu wako wanaonitazama, wanaonisikiza, wanao Baba nifuatiliza. Bwana usiwapungukie, usiwaache Jehova. Ninanena neno la kufunguliwa, ninanena neno Baba la kuregeshewa Baba katika talanta zao. Wewe uliyerogwa, wewe uliyenenewa maneno ya laana za ukoo, ninakutoa, ninawatoa watu hao. Wao wako kazini, wako nyumbani, wako njiani, wako ndani ya magari, wako karibu na kulala, ninawatoa katika jina la Yesu. Baba nakushukuru, na wafungua washirika wote wanaonitazama. Wewe unanitazama, unafunguka sasa. Unafunguliwa. Unafunguliwa sasa. Nasema unafunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Upokee uponyaji, upokee ndoa yako, upokee kazi yako, upokee katika kipawa chako cha kupoteza, upokee kuomba. Chemi chemi ya kuomba sasa ikushukie kwa Roho wa Mungu. Uendelee kuomba kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana, na wafunika na mbawa zako, na watakasa na damu yako, na wazunguka na singa yako ya moto wote Baba walionisikiliza na kuwaombea, maana wawe salama. Baba nakushukuru maana umetenda. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mungu akubariki, endelea kunitazama. Nitakuombea mwaka huu ili usiwe vile ulivyokuwa. Hizo namba zilizo hapo nimekuambia sasa ni za kuwa unipatie ujumbe mfupi, useme Mchungaji Mwazonga, niko hapa mahali fulani, mimi ni kijana ninaumwa, mimi ni kijana ninateseka na ndoa, mimi ni kijana nina maradhi haya. Unitumie tu namba ziko mbili za Airtel na ya Safaricom. Niko hapa kwenye kioo chako. Hizo namba ni za kunitumia ujumbe ama unipigie simu uniambie mateso na nizidi kukuombea na utafunguka. Bwana akubariki unapotenda hayo na Mungu akutendee makuu.